Yuko Mungu mwenye uwezo wa kukutoa kwenye hali ulionayo. Shike mkono jirani yako, mwambie leo Bwana atakusaidia. Tikisa kwa nguvu, mwambie leo Bwana atakusaidia. Tikisa kwa nguvu, mwambie leo Bwana atakusaidia. Hebu soma ule mstari.
Biblia inasema katika kitabu cha Isaya 14 mstari wa 3, tena itakuwa katika siku ile,
Tena itakuwa katika siku ile. Sasa sio siku ile, siku ya leo. Amen. Itakuwa katika siku hii,
ambayo Bwana atakupa raha
ambayo Bwana atakupa raha baada ya huzuni yako, baada ya taabu yako,
baada ya huzuni yako, baada ya taabu yako, baada ya utumishi ule mgumu
baada ya utumishi ule mgumu uliotumikishwa.
uliotumikishwa.
Kumbe kuna wakati umetembea katika hali ya kutumikishwa. Unaamka asubuhi, ulilala na nguo, umeamka nguo wamezitupa sebuleni. Umelala usiku wamekunyoa, umelala usiku wamekuchanja chale, umefanya biashara haziendi, kila kitu ni utumishi mgumu. Acha leo Bwana akakupe raha katika jina la Yesu. Nasema leo Bwana akakupe raha katika jina la Yesu. Tikisa mkono wa jirani yako, mwambie leo utapata raha. Wengine ufikiri natania, mimi sitaniani. Ninachosema nina uhakika nacho. Leo utapata raha. Maana ugonjwa wako utakukimbia katika jina la Yesu. Tatizo lako litakukimbia katika jina la Yesu. Mateso yako yatakimbia katika jina la Yesu. Hawatakutumikisha tena katika jina la Yesu. Hautaishi kwa masharti tena katika jina la Yesu. Walikwambia usile vyakula fulani, leo utakula vyote katika jina la Yesu. Sema tena amen. Sema tena amen. Utakula vyakula. Unakuta mtu ana hela, anaambiwa usile hiki, usile hiki, kisa vidonda vya tumbo. Leo utakula vyote, mradi una hela ukanunue vyote ule.
Luka 8 mstari wa 37.
Aha.
Na jamii ya watu wa nchi ya Wagerasi
Na jamii ya watu wa nchi ya Wagerasi
iliyo kando kando walimwomba aondoke kwao,
walimuomba aondoke kwao,
kwa kuwa walishikwa na hofu nyingi.
kwa kuwa walishikwa na hofu nyingi.
Basi akapanda chomboni
Basi akapanda chomboni akarudi.
akarudi.
Nisikilize sasa. Yesu wakati anakwenda kwenye kisiwa cha Wagerasi, Biblia inasema kukawa na upepo wa mbisho. Ule upepo wa mbisho maana yake ulikuwa unatoka mahali anakoelekea. Nisikilize kwa makini mkubwa. Mahali anakoelekea ndiko upepo unakotoka. Kwa hiyo chombo kikasukwasukwa, chombo kikapigwa na mawimbi. Wakati chombo kinapigwa na mawimbi, vijana wake wanamwambia mzee, tunakufa sisi, tumeshapakua maji yakijaeleweka. Yesu akasimama akautuliza upepo, sema amen. Lakini ile ilikuwa ni safari ya kwenda kwa mtu aliyekusudiwa, kwa sababu alikuwa anakwenda kwa ajili ya mtu mmoja waliomfunga kwenye makaburi. Alikuwa anakwenda kwa ajili ya mtu mmoja aliyeitwa mwenda wazimu. Alikuwa anakwenda kwa ajili ya mtu mmoja aliyeitwa chizi. Alikuwa anakwenda kwa ajili ya mtu mmoja ambaye Bwana alimkusudia. Sitaki kujua walikupa majina gani, ninachojua Bwana amekukusudia leo. Kuna watu walikuita masikini, leo inafutika. Kuna watu walikuita mgonjwa, mgonjwa, leo inafutika. Wao walimkataa na kuleta shida, akapanda chomboni akaondoka. Maana aliyekusudiwa alishaponywa tayari. Kama umekusudiwa leo itakuwa. Kama umekusudiwa leo itakuwa. Kama umekusudiwa leo itakuwa. Sema amen. Lakini acha nikwambie, wewe ndio umekusudiwa. Lutu ndio alikusudiwa, akaambiwa toka, usipotee pamoja nao, toka. Na ndio maana wewe leo huwezi kuabudu mizimu. Ndio maana